Yesu Kristo atakapokuja katika Zakaria 14:3, Yesu Kristo atakapokuja pale, atakapokuja amepanda farasi mweupe na watakatifu wamepanda farasi mweupe, watakapokanyaga mlima wa Mizeituni, kilele kile kirefu zaidi kitagawika njia mbili, itapatikana barabara ya kupita pale, litakuwa ni bonde linaitwa bonde la kukata maneno. Atatembea Yesu Kristo kuelekea mji wa Yerusalemu, ataingilia lango la mashariki, lango la mashariki ambalo alitokea siku ile wakati anaondoka kuenda kupaa, alipitia lango la mashariki likafungwa, aliyelifunga hajulikani, na mpaka sasa hivi limefungwa, na atakapokuja litafunguliwa, hajulikani atafungua nani. Ataingia ndani ya lile lango pamoja na watakatifu. Mimi nafikiri na mimi nitakuwepo. Atakapoingia ndani ya lile lango, ina maana atapita ndani ya lile lango, ataenda juu ya mlima wa Sayuni, ambapo ndio kuna hekalu ambalo sasa hivi linaitwa ni msikiti wa Al-Aqsa. Lakini kabla ya kurudi kwa Bwana Yesu, hekalu litakuwa limesharudi mikononi mwa Waisraeli, na pale ndipo atakapokalia kiti cha enzi, kiti cha enzi cha Daudi baba yake, akihukumu dunia nzima. Yeye ndiye atakayekuwa mfalme wa wafalme, ndiye atakayekuwa Mungu mwenye nguvu. Atakuwa mfalme wa wafalme kwa sababu watakatifu watakuja nao, watakuwa ni wafalme wadogo wadogo kutawala dunia hii kwa miaka 1000. Kutakuwa na amani isiyokuwa ya kawaida. Wapendwa, muda hautoshi, ningeweza kusimulia mengi, lakini nataka nikukatie tu kwamba uelewe kwamba ule mlima wa Sayuni ndipo walipokuwa wanamwabudu Mungu Moloki, Mungu akaubadilisha. Wapendwa, ndivyo anavyoweza kubadilisha wewe, hata kama ni mlevi kiasi gani, hata kama wewe ni mvuta bangi, hata Mungu bado anakupenda, hata kama wewe ni mtu mbaya kiasi gani, Mungu kazi yake ni kubadilisha kibaya kiwe kizuri. Tunao ushahidi wa maandiko mengi, tunao ushahidi wa maandiko mengi. Akasababisha mahali pale ikawa ni sehemu ya kuabudia mpaka leo, lakini sio mpaka leo, mpaka hapo mwisho wa dunia, kwa sababu wakati wa vita ya Armageddon ikishapita, itakuja vita ya Gogu na Magogu, mkuu wa Roshi, Meshaki na Tubal, na hapo ndipo mambo yote yatakamilika. Wapendwa, Yerusalemu mpya itakaposhuka, watu watakatifu tutakuwa pale. Wapendwa, sina haja ya kuendelea na mambo haya, nipenda nikufahamishe tu, tunayo mengi ya kusema. Siku nyingine ikipatikana kipindi nitaendeleza habari hii, lakini nasema Bwana Yesu asifiwe na Mungu akubariki. Amina.